Nilimwita mchangiaji wetu wa mwisho ni Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge wa jimbo la Makambako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niwe miongoni mwa wachangiaji, maana wizara hii kubwa ya TAMISEMI hii ndiyo iliyobeba mabii na mabii na mabii, ndani yake mkiwa na matii. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wenzangu kwamba tunampongeza sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha kupitia wizara hii. Hela nyingi za maendeleo zinatisha mabii na mabii hayo. Lakini tukupongeze sana waziri na manaibu waziri wako na wataalamu wako wakiongozwa na katibu mkuu kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Moja, waheshimiwa wabunge wamesema hapa, wewe ni waziri ambao umekuwa ukipokea simu na wenzako pamoja na katibu mkuu. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza sana sisi wenzako. Sasa wenzangu wamempongeza kiongozi wa TARURA, sio? Mheshimiwa Mwenyekiti, penye ukweli lazima tuseme ukweli. TARURA wanafanya kazi nzuri nzuri sana. Ombi letu sisi kama wabunge, waongezewe fedha ili kwenye majimbo yetu barabara zinapitika, lakini ziweze kupitika zaidi. Nizungumzie ajira, wamezungumza wenzangu wabunge hapa ajira. Mimi naunga mkono kwa sababu majimbo yote yana wasomi, majimbo yote walimu waliomaliza vyuo yapo. Kwa hiyo tukuombe waziri na wataalamu wako, uwiano wa kila jimbo, hatutaki kwamba aajiliwe katika eneo analotoka, hapana, lakini watolewe angalau kila jimbo, ili wazazi hawa tunaowasomesha watoto wetu katika sekondari zetu ambazo hizi zimetolewa hela nyingi kujenga, wapate imani ya watoto wao. Afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati anawakilisha waziri hapa nilikuwa namsikiliza kwa makini na wenzangu wa bunge. Rais Samia fedha za zahanati peke yake kwa miaka miwili zimeongezeka takriban 1066, sio kitu kidogo. Ndani yake na Makambako tumepata zahanati, tunashukuru sana. Ombi katika zahanati ambazo wananchi wamejenga, tunaomba zimaliziwe. Ni Mkolango imeisha, Kivavi, Mwembetogwa na Mji Mwema. Zahanati hizi wananchi wamejenga wakishirikiana na madiwani na mbunge wao, tunaomba zipewe fedha ili ziweze kumalizika. Lakini katika vituo vya afya kwa kipindi hiki cha miaka mitatu nilikuwa nakusikiliza Mheshimiwa Waziri, Mama Samia ameweza kujenga vituo vya afya 344. Ndani yake kuna fedha za tozo vituo 234, kuna fedha za ndani vituo 83, jumla vituo 713. Hivi vyote vimebeba mabii na mabii na mabii, hela nyingi sana. Kwa hiyo tunakupongeza kwa kusimamia jambo hili ambazo vituo vya afya viko katika maeneo yetu. Elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye elimu fedha nyingi vile vile wakati tunawakilisha hapa zimetolewa za shule za msingi, za sekondari. Mimi niombe kwenye jimbo la Makambako kuna eneo kata ya Mji Mwema. Kata hii ni kata kubwa, tumeandaa eneo na tumeanza, hatuna sekondari kata ya Mji Mwema.
Kata ya pili ni kata ya Kitandililo, wananchi wamejenga madarasa matatu, diwani wao na mimi mbunge wao nimetia nguvu hapo. Tunaomba serikali iweze kumalizia kuhakikisha kata hii ya Kitandililo tunapata sekondari. Baada ya maelezo haya, sasa nizungumzie siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema bunge moja kule Kakunda, mama aliporuhusu mikutano, sisi kama viongozi wa CCM tuliguna kidogo, lakini imeleta tija sana, kwa sababu tulifika mahala, waheshimiwa wabunge, tutakubaliana hapa, sisi sote ni Watanzania, tulianza kuogopana. Leo tumekuwa kitu kimoja, ametuunganisha mama, vyama vyote sasa tunazungumza lugha moja. Ni lazima tumpongeze sana mama kwa jitihada hizi. Mwezi uliopita mimi nimekwenda Unguja, Pemba, Zanzibar. Nimekwenda kule nikakutana na wa vyama vingine, tulikaa tunakula chakula pamoja, tunazungumza maendeleo vizuri pamoja. Nikasema Rais Samia na Rais Mwinyi wanatakiwa kupongezwa sana sana kwa kutuunganisha Watanzania ambao sasa tunazungumza lugha moja. Lakini haitoshi, Mheshimiwa wa upinzani Mwenyekiti Mbowe ni lazima naye tumpongeze. Kwa nini nasema tumpongeze? Kwa namna maridhiano ambayo wameyafanya. Sasa Mbowe amekuwa naye, tunashiriki pamoja, tunaongea pamoja bila tatizo lolote. Ombi langu kwa Mbowe, kwa sababu anataka kuwafanyia maendeleo wa Tanzania, na mama ameshafanya kazi kubwa, dunia inamuelewa. 2025 Mbowe tulia, mwachie mama.